Tukiambĩrĩria, mũmbunge wa Juja George Koimburi ũmũthĩ nĩanyitĩtwo nĩ andũ matoĩkaine nja wa kanitha kaunti-inĩ ya Kiambu mathaa tu thutha wa arũmĩrĩri ake kwendekithia honge cia ũgitĩri kuga kũrĩa mũmbunge wao arĩ. Koimburi arerĩkana gũikio ngono akiuma kanitha mwena wa Mugutha, nake mũtumia wake agĩtigwo na nguraro. Kũringana na mũkanda wa video iria iragĩtambio ng'enda-inĩ ũronania mũmbunge ũyũ agĩikio kana agĩikio ngari-inĩ ya mũthemba wa Subaru Forester ya rangi wa silver, ngari ĩtarĩ ya thirikari. Maya maroka rĩrĩ gũkoretwo na njĩkaikanĩrio cia mĩario gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro. Gũikio ngono kwa Koimburi kũroka thikũ tu thutha wa mũtongoria kana thutha wa ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP magĩtongorio nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Cleophas Malala makihamũrithio mwena wa Kakamega na ndogo ya gũita maithori hamwe na rithathi. Gachagua, mũtongoria wa DCP, akoretwo akiuga kuna kuri na kana akiuga thirikari kuna rĩrĩ nĩ ikinya rĩake rĩa gũkorwo ĩkĩguoyohithia mũng'ethanĩro muoroto-inĩ wao wa gũkorwo ũkĩregana na thirikari.
Tukiwa pale nje kama kawaida, mnajua watu wakitoka, mheshimiwa anasalimia watu. Hapo ndipo waliweza kukuja na wakamchukua, na sio ile kumchukua ya amani ama ile kumwomba tafadhali tunakuomba uingie hapa, ni ile ya kumgrab ambayo ilifanya sisi wote kama washirika, kuna wengi ambao waliumizwa pale, kuna wengi ambao walirushwa hadi kwa mtaro. Mimi mwenyewe niliweza kufuata mume wangu hadi kwa Subaru ndani, na kulikuwa na jamaa alikuwa pale ndani, venye hao wawili walikuwa nje walimrusha, alikuwa anamvuruta ndani. So venye nilimfuata waliweza ni kama ni yeye alinisukuma na huku nyuma, nao wenye walikuwa nje wakaanza kunigonga. Nikaweza kusikia ni kama nimeganda mkono na nikamwachilia mume wangu mguu, ndio nilikuwa nimemshika mguu, so nikaondokea, ama wakanirusha nje, wakanisukuma nje, na hapo hapo wakafunga mlango na wakaenda, wakaweza kuproceed, wakaenda. Sitaipeleka direct kwa mtu, wacha niipeleke kwa serikali mzima ya kwamba huyu ni mtu wa watu. Mkumbuke huyu ni mtu ako na familia, ako na bibi, ako na watoto ambao hata wao watoto walikuwa kwa ile scene. Na waomba kama pia nyinyi mko na watoto, kama pia nyinyi mko na bibi zenyu nyumbani, sidhani mungefurahia kitendo kama kile kikiwafanyia. So ninawaomba tafadhali muniondolee hofu na maswali mengi kwa hao watoto wangu, muachilie baba yao ndio at least wakuwe na peace na waweze hata kuendelea na hali ya maisha yao ya kawaida. Asante sana sana sana.
Kuna mahali ulijeruhiwa wakati wa hiyo kisa?
Wakati nilikuwa najaribu kumvuruta sorry, akiingia kwa gari, kuna mmoja alikuwa mtu mhuji sana, aliweza kunigonga na mkono wake na akaweza kuniumiza upande wangu wa kushoto, na akaniumiza vizuri vyenye hadi mkono iliganda, nikajipata nimemwachilia vyenye nilikuwa nimemshika, na I think hapo ndio waliweza sasa kuweza kufunga mlango wakatoroka.
Mheshimiwa.
Hatuwezi pata amani, hatuwezi pata amani. Na hata watoto hawa wangu, kwanza kuna mmoja alikuwa hapo saizi haongei, kazi ni kulia tu, na kuna kijana mdogo ambaye akiona kila mtu anauliza tu, wamekuja kushika baba yangu tena, so aliona, so hawana amani hata kidogo wa watoto. So you can imagine tena kesho waende shuleni.
Na.